Petros Mshani, mwenyekiti wa kijiji cha Itumba. Tulipewa vifaa na wafanyabiashara wa minadani Ileje. Hivyo vifaa walielekeza kwamba tunaomba utufikishie salamu zetu viende kwenye taasisi ya hospitali ya wilaya. Baadhi ya vifaa ambavyo ni mifagio, vifaa mbalimbali tumeweza kumkabidhi muhusika wa hospitali ya wilaya Ileje, na pia kituo chetu cha polisi Itumba tumeweza kukabidhi baadhi ya vifaa ambavyo tulielekezwa na hao wafanyabiashara wa minadani wa wilaya ya Ileje.
Sio tu Ileje, jeshi la polisi kwa ujumla, lakini hususan katika wilaya yetu ya Ileje tumekuwa tukijitahidi sana kufanya azma na kufanya kazi ambayo tumepewa tuifanye, ikiwa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama wa wananchi, lakini pia kunakuwa kuna usalama wa nini, yani kwa ujumla usalama wa raia na mali zao wote kwa ujumla. Kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi kwa amani, wanafanya kazi kwa bila kubuguziwa, yani wala bila kuogopeshwa wala kuwa katika hali ya vitisho yani. Kwa hiyo yote hayo ni majukumu ya jeshi la polisi, lakini kwa jeshi la polisi peke yetu sisi tunakuwa hatuyawezi yani. Tunashukuru pia tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kuanzia kwenye serikali ya kijiji mpaka kwa sehemu zote, kwa wadau wote mpaka kwa wananchi. Kwa hiyo tunapata ushirikiano mkubwa sana na ndio maana tunaweza kudumisha hii hali ambayo inakuwa inaonekana hapa kama ambavyo inavyoonekana. Kwa hiyo kikubwa zaidi ningependa kushukuru kwa vitu ambavyo umetufuatia. Kwa kweli kwetu sisi hapa ni msaada mkubwa sana. Yaani msaada mkubwa sana sasa kwa kipindi hiki ambacho bado tunaendelea na mapambano ya nini dhidi ya uhalifu, lakini pamoja na wahalifu wenyewe. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana kwa kutuona sisi hapa, lakini pia kwa kuthamini mchango wetu ambao tunakuwa tunaufanya. Lakini kikubwa zaidi tunapenda kuwashukuru pia kwa mchango wenu, kwa maana kwamba kwa hichi kidogo ambacho tumekifanya, ina maana bila support yenu nyie tusingeweza kukifanya sisi hapa. Na hii hapo sisi tunashukuru kwa kuonyesha kwamba kwa kupewa hivi vitu ambavyo tumepata hapa, elimu mbili, box moja la kalamu pamoja na benchi, vinaonyesha kabisa kwamba mnathamini ule mchango mdogo ambao tunakuwa tunautoa sisi. Zaidi tunazidi kuomba ushirikiano kutoka kwenu. Sisi pia nao ni wanadamu, sehemu ambapo tutakuwa tunakosea, sehemu ambapo tutakuwa tunajisahau, sehemu ambapo tutakuwa tunaenda ndivyo sivyo, msisite jamani kuturekebisha. Kwa maana kwamba mwisho wa siku jahazi liweze kusonga mbele. Baada ya kuwa nimezungumza haya machache, nawaombea Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba ushirikiano tu usiishie hapa, tuendelee kushirikiana sehemu yote ile yani. Sehemu ambayo tutakapohitajika popote pale, sisi tupo tayari. Ila kikubwa zaidi tunaomba tupeane taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kufanyia kazi haya. Tuendelee kukumbushana, tuendelee kupeana hizo taarifa. Hii hapa ni jeshi, ni kazi ambayo tumepewa, lazima tuifanye hii hapo. Kwa hiyo mtudai kabisa kuona sehemu ambapo panakuwa pana mapungufu, naomba mtudai tuweze kutoa hiyo huduma. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Itatusaidia hapa hospitalini kwetu katika kuweka mazingira yetu ya hospitali katika hali ya usafi, hivyo kuweza kutoa huduma bora pia, kwa sababu mazingira yakiwa safi pia ni moja ya nani inayompa hata afadhali mgonjwa anapokuja anakuta mazingira yako safi, akienda chooni anakuta kumesafishwa vizuri, mazingira pia pale anapohudumiwa chumba cha daktari kiko vizuri, ile inampa angalau matumaini pia na yeye anaona yuko mahali salama, pia na maudini anakuwa wanaanza katika mazingira ambayo yako safi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tungependa msiishie hapo, mtukumbuke tena mara kwa mara, na pia hii iwe ni changamoto au chachu kwa nani nyingine pia taasisi mbalimbali za kijamii ambazo zinaweza pia zikawa zinaleta misaada kama hii na mingineyo katika hospitali yetu hii ya wilaya ili kuboresha nini huduma tunazotoa hapa hospitalini. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa hospitali nasema asanteni sana.
Asante sana. Aston Chanya, mjumbe wa halmashauri ya serikali ya kijiji na nilikuwa ni kaimu katibu wa kijiji cha Itumba kwa muda, na vile vile tu nawapongeza kwa dhati hao umoja wa wafanyabiashara wa mnadani kwa aidha kutoa chochote kwenye jamii, kwenye na hata taasisi. Hii ni muonekano kwamba kwa kweli wanathamini jamii inayowazunguka. Hii tunatoa wito hata kwenye taasisi zingine waige mfano wa wafanyabiashara wa mnadani, na watakia kila la heri na afya njema.
Kwa kweli tunawashukuru wafanyabiashara wa minadani kwa wilaya ya Ileje. Tungependa basi wawe endelevu kutambua kwamba biashara zao wanazozifanya basi wanachangia baadhi ya sehemu kwenye huduma za jamii. Tunawashukuru sana. Na hivyo vifaa tayari tumesha kabidhi sehemu zote mbili, hospitalini na kituo chetu cha polisi Itumba.